Misukosuko, majanga, mateso ni pati ya mojawapo ya mwanadamu kupitia kwenye maisha. Unapopitia shida leo, unapopitia majanga leo, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuwa na uhai ni jambo jema sana kwa hivi sasa. Wapo wengi ambao walitamani kuipata fursa hii lakini hawakuweza kuipata. Bana, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Ernest Singano. Mbele yangu ya kamera nipo na mwenyekiti wa tawi la Simba Chui hapa Temeke, Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mkutano wao mkuu wa kesho wa wanachama, lakini Simba kesho ipo dimbani dhidi ya Stade Malien, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili ambao mchezo wa kwanza walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Petro de Luanda. Lakini Young Africans anaendelea kuwashangaza wengi kwenye kundi lake, atoa sare dhidi ya JS Kabylie. Kituo kinachofuata ni dhidi ya National Al Ahly. Mzee Malinyi, yupo vizuri?
Niko vizuri, habari za kwako?
Basi tunashukuru Mungu.
Karibu sana. Ndio.
Naona upo.
Nipo ndugu yangu.
Tuanze na hili kuelekea katika mkutano mkuu wenu hapo kesho ambao utafanyika kukutana na wanachama wote, lakini pia kujadili mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. Tuanzie kwenye ile mkutano, lakini pia mna mechi kesho dhidi ya Stade Malien. Tuzungumzie kwanza mechi. Wengi wanasema kwamba mna mkutano mkuu siku ya kesho, lakini pia mna mechi dhidi ya Stade Malien. Wengi wanasema haiko sawa hii. Kwako kama ukiwa mwenyekiti na kesho utahudhuria kwenye mkutano, unasemaje?
Ni kweli mimi naungana na hao wanaosema iko sawa, kwamba ni kweli kabisa kwamba mwenyekiti wetu tuna imani kabisa, sisi watu kama tunavyosema tunamlalamikia kwa sababu yeye inaonekana kabisa haitakii mema Simba Sports Club. Kwa sababu haiwezekani mwenyekiti, timu imefungwa hapa, timu iko Stade Malien, wewe umeandaa mkutano hapa. Huyo mwenyekiti huyo. Sawa? Baada ya kwenda na timu kutafuta point 3 kule. Sawa sawa, mkutano haiishe mpaka tarehe nyingine. Kwa sababu anapanga tarehe za mkutano, tarehe za kafa alikuwa anazijua. Kwa hiyo ni kweli kabisa leo semwa kwamba yeye na wenzake hawaitakii mema Simba. Hawaitakii mema Simba. Wao wako kimaslahi yao. Yuko kimaslahi yake. Sawa, sicho tulichomchagua kumpeleka pale, amekwenda kufanya kazi tofauti. Mshaona? Huwezi kuwa mwenyekiti mwenye Simba inataka point 3 ya kupita, wewe unaandaa mkutano hapa. Maana timu imekwenda peke yake Stade Malien.
Huyo ipo sawa.
Haipo sawa, haipo sawa kabisa. Alafu wamekwenda wamelichokonyoa kitu, sijui baraza la michezo, afisa wa baraza la michezo, anakwenda anaandika barua, anatoa maelekezo. Sawa? Anakwenda anatoa maelekezo eti sijui yeye mwenyekiti wa Simba ndio awe mwenyekiti wa bodi. Wewe una hela?
Na hii kesho ataenda kufahamika mengi kwamba mwenyekiti wa Simba ndiye huyo huyo ambaye anatakiwa kuwa mwenyekiti wa bodi kiujumla. Clatous Magori yupo hatiani, Mo Dewji yupo hatiani. Kesho tutafahamu mambo mengi sana. Lakini hili sakata wewe unalizungumziaje? Ingawa mambo yataenda sawa, katiba ikibadilika, ni wazi mtamkosa Mo Dewji ndani ya Simba.
Nasema hivi, yale pale ni maelekezo tu yameandikwa na BMT. Na ndio maana ya kusema moja kwa moja yaingizwe kwenye katiba. Yale tu kwetu sisi kwenye mkutano mkuu. Wa kutoa maamuzi ni sisi. Wa kutoa maamuzi ni sisi. Hata kubali mtu kitu hicho. Sasa kama huyu afisa wa BMT pengine amepewa hela, anakwenda kusaini vitu ambavyo vya ovyo vile. Sawa sawa, hatuko tayari kuiua Simba. Na tunamuomba waziri wa michezo amtimue kazi mara moja huyu mtu.
Nani?
Waziri wa michezo Mr. Kabudi. Waziri wa michezo Mr. Kabudi. Na imani kabisa Mheshimiwa Rais amemteua Mr. Kabudi kushika wizara ya michezo, anajua ni kiongozi bora, mchapa kazi. Huyu amtimue kwenye idara ile.
Nani huyo?
Hafai. Huyu wa baraza la michezo aliosaini ile barua hafai. Kwa sababu gani? Sasa hivi wananchi tuko kwenye kuomba dua. Kila mwananchi anaomba dua, hali itulie. Turudi kwenye amani zetu, sawa? Tuitunze tunu yetu, sawa sawa. Watanzania tumezoea kutunza tunu yetu ya amani. Sawa sawa. Watu wako kwenye dua za tuvuke salama kwenda 26. Leo yeye anakwenda kuleta taharuki hii. Huyu hafai. Tunamuomba Kabudi amtimue mara moja kazi huyu mtu.
Lakini wanasema ule mchakato ulitakiwa kufanyika muda mrefu sana, ambao tayari Young Africans wanautumia.
Sawa, mchakato ule wa Young Africans wamepewa mapema. Young Africans wamepewa mapema kabla hawajatia hela. Sawa, wamepewa mapema Young Africans. Sawa, maka tajiri amekubaliana na ile kitu. Simba leo karibuni miaka 10 Mo ameshatia hela zake nyingi tu. Leo unamwambia umuondoe atakubali nani? Kinachokuja Mo amekwambia ameweka bilioni 87. Kuna kiongozi wetu wa Simba umemsikia Tulipiga kelele sana waseme, kuna mtu ametoa kauli kama hizo hela zikutumika. Kuna mtu kiongozi wetu wa Simba, huyo mwenyekiti Mangungu na watu wake wale wajumbe, umesikia amekaa kwenye media kukanusha zile bilioni 87. Maana amesaini. Sasa usimuone Mo mjinga. Sawa.
Mpo tayari klabu ya Simba kumilikiwa na Murtaza? Sababu yeye ndio mambo yakienda sawa ndio atakuwa kila kitu ndani ya Simba.
Hatuko tayari akamiliki familia yake.
Wana Simba
Hatuko tayari. Tunawaambia kama hatuko tayari, na ikiletwa ajenda hiyo kesho kitaeleweka. Nasema hivi, tunakwambia hatuko tayari.
kwamba
Hatuko tayari kuiua Simba. Kwa sababu gani? Hatari inayokuambia hapa. Hatari inayokuambia hapa. Yule mtu anaweza kuambia mimi hichi kitu sikubaliane nacho. Na kama sikubaliane nacho, mimi nakaa pembeni. Nirudishie 87 zangu. Zinatoka wapi?
ni wazi mnatakiwa kuzilipa.
Lazima uzilipe, sio? Yule sio mjinga. Lazima zile hela wao wenyewe ndio walizokuwa na saini zile. Zile walizokuwa na saini kwenda kununua majumba na kila kitu. Sasa wasije kaiua Simba. Ukibisha anakwenda mahakamani. Zitakwenda kutoka amri mahakamani. Sawa? Zitakwenda kutoka amri mahakamani. Ikitoka amri mahakamani maana itaanza kutoa majengo kufanyaje? Simba imekwisha. Atakubali nani?
Wengi wanasema kwamba
Sasa kama wana mpango, kama wana mpango taka kumpa timu Mo Dewji kinyemela iwe yake kabisa, ili kutuzuga sisi, akipo kitu hicho. Sisi tunasema hivi, Mo Dewji haondoki na wala Mangungu hawi mwenyekiti wa bodi. Tunakwenda kesho.
Kesho
Tunasema hivi, tunasema tunakwenda kesho kwenye mkutano mkuu.
kesho kitaumana.
Tunakwenda kesho kwenye mkutano mkuu. Agenda hiyo, yani wasahau. Agenda hiyo anayofanya Mangungu na Friends of Simba wasahau. Wahuni wa Friends of Simba wasahau tena Simba. Tumewaambia wahuni wa Friends of Simba, na hawa ni wahuni wa Friends of Simba ndio wanaofanya mambo haya.
Wale pale pale viongozi.
Hawa wahuni wa Friends of Simba wengine walikuwa viongozi wameshatolewa, bado wanataka kurudi pale. Wakauza biashara zao. Kuna watu walikuwa wanauza shanga Tandika huko, lakini baada ya kuja Simba leo wako vizuri. Na mashati ya Bahama hawavai. Wamebadilisha hata kuvaa, hata mashati ya Bahama hawavai, lakini sasa wanataka kutuvuruga. Hatukubali hicho kitu.
Kwa kama mambo kesho yataenda tofauti, ni wazi kitaumana kwenye mkutano.
Lazima kiumana. Atakubali nani? Atakubali nani? Atakubali nani ujinga? Unaona kabisa Simba inakwenda kuteketea.
Kwa kesho
Kama huyo wa BMT alichotakiwa kukifanya yeye wakati ule unaanza mchakato kabla moja tia hela zake, alikuwa anyoshe vile vitu. Anyoshe. Sasa Mo mwenyewe akubali. Sio leo tumekubaliana sawa sawa na hii ya 49 wakati Mo aliposema na 51, ikaja wakasema kwamba huwezi kuwa na 51 wewe una 49. Sawa sawa. Hao wanachama ndio wawe na 51. Hizi 51 zetu hazina hela, za maneno tu.
mwenye nguvu ni yule ndio ina nguvu.
Hii 49 na hela. Wakaja wakakaa huko kwenye bodi zao huko kwamba ili bwana tusimpoteze. Basi wewe utatakiwa kwa sababu una pesa, wewe ndio mwenyekiti wa bodi, ili kwa sababu ya kuzilinda pesa. Leo inakuwaje wewe unakuja unasema kiuniuni tu? Atakubali nani? Yeye aweke pesa, alafu wewe ashakuwa na pesa aanze kuzitafuna pesa.
Ni wazi kabisa, ni wazi kabisa.
Atakubali nani? Sasa tunasema hivi, sisi Mo Dewji alipotutoa tunajua sisi. Na anakotupeleka furaha yote ya Mo Dewji tutampigania kwa njia yoyote ile.
Kwa kesho ni kumpigania Mo.
Nasema hivi, kwa njia yoyote ile.
Kesho.
Mo hawezi kuondoka, Mo haondoki, Mo haondoki na hakuna kumuondoa Mo. Friends of Simba wasahau. Sasa tuliwachekea chekea, Friends of Simba wauni wa Friends of Simba.
Kampuni lakini umeiona ambayo inataka kuja kuchukua klabu.
Nasema hivi. Sawa.
World.
Kwani DP World hakuna timu zingine? Sakachukua Mtibwa. Siko Mtibwa cha Tanzania.
Anaitaka Simba sasa.
Hatutaki. Akaichukua Mtibwa, kwani timu ziko nyingi? Geita Gold Mine ipo, akachukue huko. Sasa Geita anataka timu. Kwani wenyewe hatutaki sasa.
Anataka Simba. Na sasa maelekezo BMT
Lakini kwa mfumo huu hapa. Kwa mfumo unasema hivi, BMT sio timu yao bwana. Wao ni chombo tu. Wao ni chombo, yenye timu ni sisi.
katiba inatakiwa ibadilike sasa.
Timu ya Simba ni ya wananchi. Usilazimishe kubadilika. Kubadilika tutabadilika baada ya kukaa. Sikiliza. Kubadilika baada ya kukaa, tumechakata, tumekubaliana na mwekezaji wetu. Hatuko tayari kumtimua Mo kiuniuni kama hivi.
Ni wazi mnatakiwa sasa kumheshimu Murtaza Mangungu. Kwa hivi sasa
Hata mheshimu mtu, tunamheshimu kwa nini? Tunamheshimu kwa nini?
yanaenda kubadilika na
Akibadiliki kitu hiyo wamejidanganya tu. Hiyo wamejidanganya tu.
ajenda yenu nyinyi kama wanachama kesho ni ipi?
Sema hivi, hicho wamejidanganya.
Ajenda yenu kama wanachama ni ipi ambayo mtaiwasilisha na kuwa kero muhimu sana?
Nasema hivi, Swala la kusema sio mwenyekiti wa wanachama eti ana asilimia 51 aende akawe mwenyekiti wa bodi, hakuna. Kwa sababu hatuna hela sisi.
Simba?
Sisi wanachama hakuna hela, ni hisa za maneno. 49 ndio zenye hela. Hizi 51 ni za maneno.
Mpaka sasa hivi unasema hisa 51 zinatambulika hizi? 51. Mchakato umekamilika. Sisi tumeshaanza kununua hisa. Wanachama tumeshaanza kununua hisa.
Bado.
Leo unasemaje unampa huyu madaraka aende kule? Huoni kama huyu kiongozi wa BMT hana akili? Huyu kiongozi wa BMT hana akili. Pengine alikuwa anasaini barua kalewa. Hata ndio maana tunamwambia Mheshimiwa Kabudi kwa heshima na taazima yake amtimue kazi mara moja huyu mtu. Hafai. Hafai, hafai, hafai kabisa. Wakumwogopa kama ukoma huyu mtu.
Wanasimba watarajie nini ambao hawatahudhuria kwenye mkutano? Nyinyi mna
Tunatarajia kwenda kukataa hicho kitu alichokileta barua yake hiyo. Kama yeye anataka katiba ya BMT, aandae katiba yake, amchukue mwenyekiti wa Simba kaongoze nyumbani kwake. Ndio tunachomwambia.
Lakini wenzenu mbona wanatumia huo mchakato?
Ndio nasema hivi, huo mchakato akaandae katiba yake yeye na nyumbani kwake, wakakaa yuko kwake, lakini sio Simba, hatukubali.
Ni wazi mnatakiwa mjiandae maisha bila Mo.
Sawa.
Kuna maisha bila Mo Dewji.
Nasema hivi, maisha bila Mo Dewji yatakuja baada ya Mo Dewji bila kumuuzi mwenyewe kwa ridhaa yake. Jamani, mimi nakaa pembeni. Sawa, Mo Dewji ni mpenzi wa Simba, Mo Dewji ni shabiki wa Simba. Kwani wakati wote huko nyuma tulikotoka, hao wengine hawakuwepo? Simba ilivyokuwa inaomba bakuli, Simba ilivyokuwa inachezewa na wahuni kama chama la bibi, au Friends of Simba, wahuni wa Friends of Simba walikuwa wanacheza Simba kama chama la bibi, wananyang'anyana mpaka wakaja kufungana katikati hapa, wengine wakaenda jela, ili mradi tu kutaka kuchukua pesa za Simba. Hawakuiona Simba. Sasa wameiona Mo ameituliza Simba, imekaa sawa, eh? Itakuja kuwa ina pesa nyingi, sasa Simba inauzika na wanataka Simba. Kivipi? Lazima tumpe thamani yake. Mnyonge mnyongeni, haki yake.
Mpeni haki yake, mpeni mnyonge mnyongeni. Tuachane na hilo. Kesho mna mechi dhidi ya Stade Malien, mchezo wa pili kwenye kundi. Mchezo wa kwanza amepoteza. Ni wazi mnatarajia nini nyinyi kama mashabiki wa Simba kesho?
Sisi tunarejea kwenda kupata point 3. Japo wahuni tunaosema ndio viongozi wahuni tu wameamua kukaa hapa, lengo lao tufanye vibaya, lakini sisi ndio wenye timu yetu, hatufanye vibaya. Sisi tunakwenda tunataka point 3 kesho. Sawa sawa. Tunataka kuzipata point 3. Haonyeshi. Yaani haonyeshi kwamba anatafuta nini. Sasa useme umecheza wale, kwa sababu wale Eskabirie kama wangekuwa wazuri, Yanga alikuwa anafunga sio chini ya goli 3. Sio chini ya goli 3. Wao wenyewe wamekosa plani, ile timu ni mbovu. Alafu ninashangaa kwamba ile JS Kabylie ndio bingwa wa muda mrefu pale Algeria. Nimesikitika sana. Nimesikitika sana. Amecheza na wabovu. Yanga amekwenda kucheza na timu mbovu. Wala sichekele. Nakwambia Yanga amekwenda kucheza na JS Kabylie mbovu.
Nyesi ndo mlisema yupo kwenye
Na nachokwambia Lobo haendi. Lobo anakwenda FAR Rabat na El Ahly. Na tutaongea hapa hapa.
Nyesi
Nachokwambia hizi ni mbio za sakafuni.
Yanga?
Hizi ni mbio za sakafuni. Usha ukingoni. Sawa? Anakuja kupigwa mechi moja hapa, anakwenda anapigwa FAR Rabat. Shughuli imekwisha.
Nyesi ndo mlisema yupo kwenye kundi la kifo. Yeye ndo muuaji mnasema.
Nasema hivi, nasema hivi, hakuna muuaji. Timu ya JS Kabylie mbovu kabisa, umeiona, tumeiona jana.
Sio bora Young Africans.
Hakuna timu mbovu tu. Kwa sababu ubora umuone yule mwenyeji anacheza mpira namna gani. Kwa sababu amefika golini mara nyingi, kashindwa kufunga. Angekuwa akufika golini, ndio tukisema Yanga ana ubora, amemzuia kutokufika.
Uamini kwamba Yanga ni bora?
Siamini kama ni bora ya kawaida tu. Yanga ya kawaida tu.
Au hadi amfunge National ndo utaamini?
Nasema hivi, siamini na hana uwezo wa kumfunga National. Uwezo hana. Kama alipata bahati ile ile tu ya wakati ule, ilimdondokea dodo, aliokota dodo kwenye 40. Ile ya wakati ule, ile hali ile ilikuja hapa, kule kuna machafuko ya kisiasa na nini, walikuwa hawajakaa sawa. Unamfunga ile hali yule unamuona wa moto.
Wanasema mwenzako tayari lakini ana chochote kitu, alama 4 si haba. Wewe una lolote kwenye msimamo.
Mimi sitishiki, napata kesho. Mimi naanza kesho. Mimi ligi ya mabingwa naanza kesho.
Endapo usipopata kesho.
Nasema hivi, hiyo ni endapo, lakini nakwambia mimi kesho napata alama 3.
Pantev mlimuongelea kwa mabaya na anaenda kesho dhidi ya Stade Malien. Mnamwambia nini sasa Pantev?
Ajitahidi, kwa sababu asipojitahidi kibarua kitaota nyasi. Asipojitahidi kibarua kitaota nyasi. Simba ni timu kubwa. Simba sio timu ya kumlea mtu unafanya madudu madudu, kwa sababu hata mechi ya hapa tumefungwa uzembe wake yeye. Tumesajili mastreka sio kukaa nje, tumesajili mastreka wa kufunga magoli. Sasa kama mastreka wafungi magoli, mwalimu unafanya kazi gani? Kuna haja gani ya kuwa na mwalimu Pantev? Maana yake mwalimu kazi yako ni kurekebisha makosa ya wachezaji. Pale anapokosea unamrekebisha, fanya hivi, fanya hivi. Hapo ulitaka kufanya hivi, hapo ulitaka kufanya hivi, ili arudi kwenye kiwango chake. Hata kama unamweka benchi maana umeshindwa. Umeshindwa kumtrain. Hata kama umeshindwa kumtrain, kuna haja gani kwa kocha wa Simba?
Kwa kesho mnataka Maseka aanze.
Kabisa, tumewaleta kwa sababu ya kufunga, sio kwenye benchi.
Endapo Pantev akiingia na mfumo wake ule ule.
Ajue basi kibarua na yeye Abebe mizigo yake aondoke huko huko. Nasema hivi, abebe mizigo yake kurudi Bulgaria huko. Hatutamuelewa.
Pantev endapo
Hatutamuelewa akipanga kikosi kama kilichopanga hapo, upuuzi aliopanga hapa ule. Kwa sababu tutamuona kama amezamiria kutuua. Amezamiria kutuumiza.
Kwa hiyo kesho mnampa ilani.
Atuwekee watu. Tuone. Baada ya kulaumu wetu walaumu wale, si mlipangwa? Mmekuja kuifanya nini Simba? Lakini sasa anabeba lawama nyingine sio za kwa, anabeba lawama nyingine za kujitakia. Kwa mfano zile lawama za juzi za kujitakia.
Djigui Diarra wanasema ndio kipa bora hivi sasa ambaye anatakiwa kupewa thamani yake na hafai kulinganishwa na kipa yoyote Tanzania.
Maneno ile mpira alikuwa anamlenga la wagonjwa jana. Ile mpira alikuwa anamlenga la wagonjwa jana. Kwa mfano ule mpira Baba Kasa. Baba Kasa umri ushakwenda. Sisi tulimwacha hapa. Nashangaa JS Kabylie ndio amempa namba. Na ndio maana mimi imenitia hofu kwamba JS Kabylie mbovu. Na kweli nimeiona ni mbovu JS Kabylie. Baba Kasa tumemwacha. Umemwona hata mpira aliopiga ule. Mpira dhaifu. Utakosaje kudaka ule mpira golikipa? Kama ule mpira ungepigwa na ule mtoto mmoja mdogo mdogo anakwenda chini kule pembeni. Diarra singedaka ule mpira. Kwa sababu ungepigwa mpira wa nguvu.
Kuamini kama Diarra ni bora.
Wa kawaida tu, golikipa wa kawaida.
Wanasema ndio asifananishwe na kipa yoyote.
Golikipa wa kawaida wao kwa sababu wanasifia chao, lakini sisi tunataka tukisifie.
Kwamba
Sisi wa nje tunataka tusifie. Sasa wewe kama unasifia cha kwako wewe, wa nje hajasifia, make mwenye kujua kibovu chako, mtu wa nje anajua. Wewe mwenyewe ndio utasifia kwa sababu tu ya kujikweza. Wa kawaida mbovu tu. Mbovu tu.
Bana Mzee Malinyi, tumezungumza mengi sana ya kimichezo mimi na wewe, natumai next time tutakutana kesho kwenye mkutano eh?
Kabisa. Kabisa wewe nipigie tu.
Si utahudhuria?
Mimi na kwa nini sihudhurie?
Basi
Kwa nini sihudhurie mimi mwanachama hai? Lazima nikatekeleze haki yangu ya katiba.
tusinene tukamara, tutakutana kesho kwenye mkutano mkuu Mzee Malinyi. Shukrani sana kwa leo.
Amin, amin.